Mtu ana ugonjwa wa akili, manake huyu mtu amepita level ya changamoto za kawaida za afya ya akili. Yaani mtu ambaye hahusiani vizuri na jamii ambayo inamzunguka, huyo tunasema ana changamoto ya afya ya akili. Yaani yule bwana kusalimia kwake tatizo kweli yani. Yaani yule dada kutoa michango kwake, yani ana changamoto sana yule. Hizo ni changamoto. Lakini ugonjwa wa akili ni pale ambapo tunasema huyu mtu ameishiwa namna zote za kuhusiana vizuri na jamii inayomzunguka, ameishiwa namna zote za kukabiliana na changamoto zake kwenye maisha, ameishiwa namna zote za kufanya kazi na kuzalisha. Kwa hiyo huyu mtu amepata ugonjwa wa akili. Na amepata ugonjwa wa akili, tutajuaje kama amepata ugonjwa wa akili? Mimi na wewe hatuwezi kujua haraka haraka. Tunahitaji muda. Tunahitaji kumpeleka kwa wataalamu wa afya ya akili. Huyu mtu ambaye ataanza kuonyesha dalili zifuatazo, ili tukamuone, je, ana ugonjwa wa akili? Usikimbilie kusema mtu ana ugonjwa wa akili, ni kosa la jinai. Yaani ni kosa kubwa kumpoint mtu na kusema huyu ni mgonjwa wa akili. Ni kosa, anaweza kukufunga, anaweza kukushtaki. Kwa nini anaweza kukushtaki? Kwa sababu watu wametumia magonjwa ya akili kuharibu reputation, kuharibu hadhi za watu wengine. Mathalan, hapa kwenye hili jimbo la wapi sijui Morogoro, nataka kugombea ubunge. Halafu wewe ukanipoint tu haraka haraka kwamba mimi ni mgonjwa wa akili, tayari siwezi kugombea huo ubunge. Umeshaondoa sifa yangu ya muhimu sana, hata kama ninajitambua kwa sasa hivi. Lakini watu wataanza kupata mashaka kwamba akiwa mbunge wetu alafu siku kikawaka akavua nguo katikati ya halaiki ya makutano, tutafanyaje? Bora tusimchague. Kwa unapompoint mtu na kumwambia huyu ni mgonjwa wa akili, kama haijathibitishwa, manake tayari anaweza kukushtaki. Kwa hiyo sio wewe unayeweza kusema mtu ana ugonjwa wa akili, isipokuwa wewe unaweza ukaiona changamoto ya afya ya akili. Unaweza ukasema hii ni changamoto ya afya ya akili. Siku moja nilimwacha binti yangu wa kazi nyumbani asubuhi saa 12:30 wakati natoka. Nikamwacha ameshika sufuria la wali na maharage anajaribu kuupasha, nikiamini kwamba kile kitakuwa ni kiporo kinapashwa ili anywe chai, ambalo ni jambo jema sana kwa sababu hata mwaga chakula. Kwa mimi niliondoka na mtoto, nilikuwa nampeleka shule, nikaendelea na mambo yangu. Lakini niliporudi kwa ghafla, sema kwa ghafla, saa 9 alasiri, nikakuta nyumba yangu ilikuwa katio haina milango, ilikuwa ina grill tu, alafu haina milango hii ya kufunga. Kwa nikasikia kutokea nje sauti za movie ya Wahindi, lakini wanaongea Kiswahili. Ni Kiswahili kinaongea, lakini sio watu, sio Waswahili wanaoongea. Nafikiri mtakuwa mnazijua zile. Kwa nikasikia ile kutokea mlangoni inasikika. Nikasema labda dada anajiangalizia movie. Kwa hiyo nikasimama mlangoni kugonga. Nikagonga kama dakika 10 hivi bila mafanikio. Baadaye nikakumbuka huu mlango sinaweza, hauna mlango. Kwa hiyo ni kiasi cha kuingiza hivi na kufanya paka alafu uingie. Kwa hiyo nikaingia, hakuniona mpaka nimefika. Nikamkuta akiwa amekaa kwenye kochi lile lile nililomwacha asubuhi. Ameshika sufuria ya wali na maharage na kikombe cha chai, hata kuviweka chini hajafanikiwa. Na vilishaisha. Ameanza kula saa ngapi? Niliamua kujifariji kwamba labda ameanza kula mchana. Lakini ukweli ile ilikuwa ni breakfast. Yuko kama nilivyomwacha. Hajaongeza chochote, hajabadilisha nguo, hajaoga, hajapiga mswaki, hajafanya chochote, amekaa pale kama nilivyomwacha. Kwa nikajisemea mimi ni mtaalamu wa afya ya akili. Hii ni changamoto ya afya ya akili. Ngoja niende chumbani nikapumzike, kwa sababu nikitaka kutumia akili zangu za kawaida kudili na hili jambo sitaweza. Kwa nikaenda zangu chumbani. Akasema, "He, mama, dada, mbona?" Nikamwambia nisamee, leo nimerudi mapema ofisini kwako. Na nimerudi mapema bila taarifa. Amezoea anarudi saa 2 usiku, saa 1, leo saa 9 huyo ana kichaa. Katokea wapi?
Kwa hiyo nikamwomba radhi. Ile ni changamoto ya afya ya akili. Kwa hiyo nilianza kumsaidia taratibu bila kugombana naye. Nikaanza kumwambia, unajua kuna vitu unaweza ukawa unafanya ukafikiri uko sawa. Dada nisamee. Sasa hapa iko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo kuna changamoto ya afya ya akili unaweza ukaiona, lakini sitakiwi kutem kwamba huyu ni mgonjwa wa akili. Hapana. Mgonjwa wa akili anakuwa na dalili zipi? Jambo la kwanza ni mtu, so magonjwa ya akili yako mengi. Kuna magonjwa ya akili zaidi ya 350 kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Mpaka sasa hivi tunapozungumza yako zaidi ya 350 na anaendelea kugundulika kila siku. Sababu kuna siku nyingine wanaamka tu wanasema watu wote wanaovaa nguo za kijani wanamechisha, huu nao ni ugonjwa wa akili mpya. Siku nyingine wanasema wanaovaa viatu vyekundu na kilemba chekundu kwa juu wamepachika kiua, nao inawezekana ni dalili. Kwa hiyo yanaendelea kuongezeka kila siku. Usiache kupendeza, wewe endelea kupendeza, achana na hayo mambo. Baadaye hata kutokupendeza nako itakuja kuonekana kama ni ugonjwa wa akili. Kwa hiyo wewe mechisha tu, pendeza. Sasa haya magonjwa yote yana dalili tofauti tofauti. Haya 350, lakini nataka nizitaje zile ambazo ni za jumla, ambazo ukiona useme huyu bwana anahitaji msaada. Dalili ya kwanza ni mtu kutolala usingizi. Kuna mtu halali usingizi, anapata changamoto ya kulala, hapati usingizi. Yaani mtu anaweza akakaa mpaka saa 6 usiku, saa 7 usiku yuko macho. Hajalala. Hasomi Biblia wala hayuko kwenye maombi. Hajalala. Na kuna mwingine anaamua kuanza kusoma Biblia na kuingia kwenye maombi sio kwa sababu anamtafuta Bwana, kwa sababu amekosa usingizi. Kwa hiyo ni dalili ambayo ni ya kuiangalia kwa makini sana. Ukiona hiyo dalili imeenda kwa wiki 2 au zaidi, mchukue mpeleke kituo cha karibu na cha afya, waone jinsi ya kumsaidia. Lakini dalili nyingine ni kulala kupita kiasi. Nimeshawachanganya? Kulala kupita kiasi. Yaani kuna mtu alilala jana saa 2 usiku, akaamka saa 2 asubuhi, na sasa hivi hapa amelala. Analala mahali popote. Akiwa kwenye daladala analala mpaka daladala inampitisha. Wanaenda naye mjini wanamrudisha. Wanasema sasa hivi ushtuke tukukumbushe kituo chako. Anapitizwa tena. Kulala kupita kiasi. Kuna mtu anapitia changamoto za mabadiliko ya hamu ya kula. Kuna mtu hajisikii kula kabisa. Asubuhi, mchana, jioni. Hatamani kula chochote na hana ugonjwa mwingine wowote. Sio mjamzito kwamba labda anapitia zile situation za kukosa appetite na nini, hapana. Hataki tu kula, haoni umuhimu wa kula. Lakini kuna mtu anayekula kupita kiasi. Chakula cha watu watatu nipatie na cha huyo naye kimemshinda, kilete hapa, lete hiyo naye. Inapozidi nao tunaingiza kwenye dalili za magonjwa ya akili. Lakini kuna mtu ambaye ana wasiwasi kupitiliza, wasiwasi uliopitiliza. Kitaalamu tunasema anxiety, wasiwasi ambao umepitiliza. Ana wasiwasi wa kufanya makosa, ana wasiwasi kwamba ataanguka. Anatembea mbele za watu, anaangalia kama watu wanamwangalia. Ana wasiwasi kwamba wanamwangalia, tena wakimwangalia anaweza akaanguka. Wasiwasi uliopitiliza. Ana hofu, hofu ni nyingi mno. Na kuna mwingine katika wasiwasi anaingiza hisia za kwamba kuna watu wanataka kumdhuru. Kwa unakuta huyu mtu muda mwingi anajificha, anasema mimi siwezi kabisa kwenda ile sehemu kwa sababu wale watu wana mpango mbaya na mimi. Mimi siendi kazini. Kule ofisini watu wamekusudia kunifanyia 1 2 3. Anasema unaona yule dada mwenye gauni la brown brown yule? Yule dada anakujaga pale ofisini ana chupa yake fulani hivi, kila siku lazima aje nayo. Wewe maskini umejibebea kikahawa chako. Yeye anasema mle kuna dawa umebeba, eti ukitoka, akitoka huwa unainyunyiza nyunyiza hivi. Kwa wasiwasi unakuwa mwingi, kuhisi kwamba kuna watu wanataka kumdhuru. Lakini kuna watu wana wasiwasi wa namna hiyo kanisani, kwamba mimi namuona tu pale kwenye kwaya anataka kunitoa kwenye nafasi yangu ya usololist.
Si mnamwona? Si unamwona hata juzi alivyokuwa kati mimi naimba na yeye akawa anaimba kwa huku nyuma. Alimfuata hata mwalimu wa kwaya akamwambia. Unaweza ukafikiri vitu vya kawaida, lakini vinaeleza dalili ambazo ni za hatari. Inapoenda kwa muda mrefu inageuka kuwa changamoto. Lakini kuna watu wana dalili tunaita grandiose delusion, au dalili ya mtu kujihisi ni wa maana, ni wa thamani kuliko wengine wote. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, mbona sawa walokole wote tunayo hiyo? Yaani walokole sisi tunaamini kwamba yani mimi ni wa thamani kuliko watu wote. Sio kweli bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kujihisi kwamba una thamani kuliko watu wengine wote, kuhisi kwamba una uwezo mkubwa tofauti na watu wengine, uwezo walionao hapa duniani wa kufanya mambo. Kuna mtu anaamini asipokuwepo kuna vitu haviendi. Anaweza hata akasema Jumapili sipo, tutaona kwenye praise watakavovurunda, utakuja unisimulie mama mchungaji, maana mimi siji Jumapili. Yaani yeye kutokuwepo kwake kwa ibada ya sifa itavurundwa. Hamjawahi kuwasikia watu wa hivyo? Kuna kitu hakiko sawa. Hiyo ni dalili ambayo inaeleza kitu ambacho hakiko sawa, kwamba asipokuwepo kuna kitu hakiwezi kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Dalili nyingine ni kusikia sauti zinakusemesha au zinakuamrisha kufanya mambo, ambapo hizo sauti wengine hatuzisikii, na mara nyingi huwa ni mambo mabaya. Meshasikia mtu amemuua mtoto wake, meshasikia mtu amemkatakata mtoto wake. Achana na wale watu ambao wanaua sijui wapenzi wao sijui na nini, zile ni vitu nyingine. Lakini mtu amemchukua mtoto wake amemkatakata ndani wakiwa yeye na yeye, ni maamrisho ya sauti. Kwa huku kwetu tutasema ni roho ya mauti imeingia, tutakemea. Lakini kwenye afya ya akili tunasema huu ni ugonjwa wa akili, mtu amepata hallucinations, amepata sauti zimemwamrisha kufanya kile kitu. Shai kuona mtu ametembea kutoka Iringa mpaka Dar es Salaam kwa mguu? Si kuna wakati tukiwa tunatembea unapishana na mtu kule, je, kuna mtu anatembea kwa mguu mpaka huyo anatembeaje humu? Kitonga anapita tu kwa mguu, yuko pekupeku, amechoka na anaenda tu. Mpaka unatamani jamani, labda wangesimamisha gari ya pande, na mkisimamisha hatopanda. Anaamrishwa kufanya kile kitu. Siku moja wakati nikifanya kazi hospitali ya taifa Muhimbili, alikuja mgonjwa wetu mmoja ambaye tulikuwa tunamfahamu. Kwa sababu wagonjwa wa akili wanapokuwa kwenye matibabu wanakuwa kwenye hali nzuri na wanaweza wakaendelea na maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo alikuja yule dada, huwa ni muuzaji wa mboga mboga. Hasa tulichoshangaa ni kwamba alifika hospitali akiwa pekupeku, halafu amejitwisha tenga lake la mboga. Akafika anahema, nisaidieni, wananikamata wanataka kuniua, nilazeni tu, nishikeni, naombeni sister nisaidie, anatuita, naombeni mnisaidie. Kwa wakamchukua, wakamtoa lile tenga la mboga, wakamweka wodini, wakampa dawa, akalala. Asubuhi alipoamka ndo akaanza kutuambia, yani jana, mbona hii miguu ilivyovimba? Jana nimetoka Chanika, ndo nyumbani kwangu. Nasikia sauti zinaniambia kimbia, tembea, fanya haraka wanakukamata. Tena wakikukamata wanakumaliza. Hebu ongeza speed. Ndo anasema kwa akili nikawaza tu direction ninaweza kwenda niende Muhimbili. Kwa hiyo akafika mpaka kwenye kitengo cha matibabu. Kwa tukampokea tukamlaza, akaendelea na matibabu, akapona, akawa sawa, akarudi nyumbani. Kwa ile sauti ndio ilimfanya afanye ile movement yote. Nyewe unaweza ukamwona mtu anatembea anatoka jasho, unamhurumia, lakini yeye wala hajihurumii. Kwa sababu kuna kitu kinamwamrisha. Kuna wakati hizo sauti zinawaamrisha watu kufanya mambo mabaya, kupiga. Mashangaa unatembea tu kuna mtu kakupiga. Haujamfanya kitu chochote. Kakupiga. Siku moja mimi nilikuwa napita sehemu inaitwa Karume. Nimevaa t-shirt yangu nyeupe, nimevaa na trouser nyeusi, tulikuwa tunaenda kwenye maadhimisho sijui ya kitu gani Sabasaba. Kwa hiyo nimevaa sare. T-shirt nyeupe kama ya huyu cameraman. Alafu ghafla tu mtu akainama chini akazoa matope akanirushia pa. Alafu akaendelea zake. Hasa kwa sababu nilikuwa najua huyu sio mzima. Nikasema sasa ndo nini hivi? Kwa nikaingia Karume kule nikavua ile t-shirt nikaweka kwenye mfuko, nikanunua nyingine ya mtumba Nyeupe bila kuifua, ikabidi niivae, maisha yaendelee, mambo yasiwe mengi. Sababu nilikuwa nimechelewa. Lakini kile kitendo watu wengine walikuwa like, kwani asikamatwe, kwani asipigwe, kwani hanijui. Wao nafikiri kwa nini alinirushia matope? Wala hakuwa mchumba wangu. Aliamrishwa tu kwamba like, yani hicho kitu. Kwa hiyo mimi nilielewa kwamba amefanya hichi kitu nje ya control yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaweza kutokea. Kwa hiyo dalili mojawapo ni hiyo, lakini kuona vitu ambavyo wengine hawavioni. Hiyo ya kusikia sauti ni kwenye hiyo milango yetu mitano ya fahamu, lakini kuna kuona vitu ambavyo wengine hawavioni. Kuna wakati mtu amekaa tu anasema jamani kimbieni. Kimbieni jamani, wananikimbiza hao hapo, nyoka huyo hapo anakuja. Kuna watu hata akiwa anapata hizo visual hallucination au anaona hivyo vitu ambavyo wengine hawavioni, hata mtumishi wa Mungu akiwa amesimama hapa mbele anahubiri anasema mnaona kule kichwani kuna nyoka. Yaani pale kwenye kichwa chake kwa juu kuna nyoka amekaa hivi, ndo anamuongoza. Kwa hiyo kemeeni, unasikia huko kwa jina la Yesu anakemea. Maana wanaambukizana, watu wanaanza kukemea. Lakini yeye ndo kaona kitu ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo kuona, lakini kwenye milango mitano ya fahamu kuna kuhusianisha pia na kunusa. Kuna wakati tumekaa hapa, eti nyewe kuna mtu anasikia harufu ya pilau muda huu hapa sasa hivi. Lakini kuna mtu akiwa anapata hizo dalili anaweza kukwambia hili pilau jamani, kwani wanapikia hapa? Kwani wanapikia karibu na kwenye mafundisho haya leo? Anasikia harufu ambayo wengine hamuisikii. Lakini kuna mtu ana test, anasikia ladha ya kitu ambacho wote hamkioni. Yaani nyinyi wote mmekaa mnakula wali, yeye anasikia test ya sambusa na anasema aisee, yaani wali kama wameuchanganya na nyama za sambusa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ni vitu ambavyo vinakueleza dalili pamoja na mambo mengine mengi. Lakini kuna dalili nyingine kama kuhisi maisha yako hayana thamani. Ndio dalili za magonjwa kama sonona au depression. Mtu anahisi kwamba kwa nini naishi? Au nimekosea? Mimi nitakuwa nimekosea sana. Ni afadhali hata nisiendelee kuishi. Kwa anaweza akaamua hata kujiua, akajitenga, akaamua kukaa kimya asiongee na watu. Kwa kuna wakati kanisani kuna mdada alikuwa anaimba vizuri, alikuwa anakaa mbele kabisa kanisani, lakini amepata changamoto ya kuachwa na yule mtu ambaye alikuwa ameleta wingu kabisa. Ukashangaa huyu dada ameanza kukaa kiti cha nyuma tu, yani amehama cha mbele amehamia cha nyuma yake. Nyie mnasema labda leo alikuta kimejaa, ndio maana amehamia sehemu ya mbele ya nyuma. Lakini alikuwa anasukaga nywele zake anabana mchicha hapa. He, amenyoa. Hivi alivyonyoa, si style siku hizi wadada wananyoa. Atakuwa ameamua kunyoa. Hamjui mwenzenu mambo anayoyapitia. Alikuwa anavaa tuhereni anapaka na kalipstick. Na kawanja nako ilikuwa sio kawaida yake kukasahau. Sasa hivi unaona wiki ya pili hamna lipstick wala wanja. Anahisi kwamba thamani yake imepotea. Atawashangaza tu siku atakavyokuja amevaa gauni lake zuri alilozoea kuvaa na viatu virefu, siku anakuja amevaa na viatu ambavyo sio virefu. Mtasema huyu dada siku hizi amechoka au miguu inamuuma. Alafu kuna siku atakuja amevaa ndala. Sio kwa sababu hana uwezo, ni mabadiliko anaenda taratibu taratibu. Alafu kuna siku atakuja atakaa nyuma. Ni dalili ameanza kuzionyesha, anahisi kujitenga tenga. Halafu kuna siku hata kuja kanisani. Alafu nyewe mnasema kurudi nyuma kwa wajinga huko. Atakuwa amerudi nyuma huyo, lazima kimemnasa mahali. Cheza na Mungu ni atakuwa amejizululisha huko, limemkuta la kumkuta. Kumbe mwenzenu anapitia hali ya sonona. Na hamna mtu anayemuuliza. Sana sana ukinyanyua simu kupiga anakata simu yako. Hapokei simu ya mtu yoyote. Na nyinyi wote mnaamua kusema haina haja ya kumfuatilia. Kama unampigia simu mtu hataki, si ina maana anajua anachokifanya. Si ni maamuzi yake? Halafu siku mnamuona yuko nje pale anaimba kwenye kituo cha daladala. Ndio mnasema yule si fulani huyo. Nyie ngoja kwanza, nyie mpigie mchungaji, mpigie na nani na wazee waite na mashemasi na vijana waje wamshike. Nyie usio huo ni wa kanisani kwetu. Hapo tunaita too late. Too late. Kumbe wakati wa kumsaidia ulikuwa tu ni ule wakati wa yeye alipoacha kuimba kwaya. Kwamba bwana, mbona siku hizi uimbi kwaya? Una shida gani? Ndio aseme huu wimbo wa leo nilikuwa siujui. Kwa ndo maana niliona nibaki. Sawa. Wiki ya pili, mbona uimbi kwaya? Ngoja niwape ushuhuda mmoja kwa kifupi sana.
Kwenye kanisa ninaloabudu kulikuwa na binti mmoja, alikuwa ni mwimbaji mzuri, alikuwa ni binti ambaye ni mchangamfu sana. Ukienda kanisani ni lazima akusalimie. Na alikuwa ananipenda mimi in particular. Lakini lazima kila Jumapili akiniona anitafute. Naitwa Mama Tumbo kanisani kwetu. Mama Tumbo jamani, sijakuona siku nyingi, hata kama tulionana Jumapili. Yaani ni hivyo tu. Kwa hiyo akawa rafiki yangu. Nikaona ameacha kuimba kwaya, sikumuuliza. Nikasema tu hata mwenyewe kwaya sisiimbi, si ni maamuzi tu jamani. Kama sina sauti labda na yeye amejichokea na makelele ya kule mbele. Mwache. Tukamwacha. Sikumuona kanisani wiki mbili. Sikumuuliza. Kwa bahati mbaya mimi nikasafiri kwa kama miezi miwili. Kumbe hiyo miezi miwili ambayo sijakuwepo hajakuwepo pia kanisani. Niliporudi sikumuona kanisani mwezi mwingine zaidi. Sikuwa nikamuuliza ndugu yake mmoja, fulani uko wapi? Mbona simuoni kanisani? Akasema mbona huyu karibu mwezi wa 4 au wa 5 sasa hivi haji kanisani. Amepatwa na nini yule mtumishi wa Mungu? Na ni mtoto mzuri anampenda Mungu. Akasema mambo yanayoendelea ni mazito na hataki watu wajue. Mimi naogopa hata kukuambia. Nikamwambia sasa ndo nataka uniambie. Yaani kwa sababu umesema hataki mtu ajue, mimi ndo nataka kujua. Akaniambia unajua, kwanza hatujui amechanganyikiwa, alipata mchumba alafu huyo mchumba amemwacha. Kwa hiyo tunaona kama amechanganyikiwa, kuna muda anaongea peke yake, kuna muda anapiga kelele, anabamiza ukuta huko chumbani kwake ngenge ngenge, kwa sababu ananielezea ni ndugu yake. Nikamwambia simu yake, akasema simu ashazivunja vunja zote, alisema hataki mawasiliano na mtu. Nikamwambia sasa ukifika nyumbani leo mwambie Mama Tumbo anakutafuta. Akaniambia sijui kama atakubali. Nikamwambia wewe mwambie tu. Kwa hiyo akafika akamwambia, akaniambia halo dada, niko hapa na fulani nataka nimpe simu lakini anakataa. Nikamwambia mwambie tu Mama Tumbo amekumisi, hajakuona, anakupenda, anataka akusalimie tu. Nikamsikia anajibu kutoka pembeni. Unajua simu ikiwa kwenye sauti ya juu unasikia kidogo mtu anajibu pembeni. Anataka kunisalimia au anataka umbea? Nikamwambia mwambie naomba, mwambie naomba nimsalimie mimi mama yake. Akapokea, halo, sema shida yako. Nikamwambia ujambo binti yangu. Sijambo, shikamoo. Nikamwambia mzima we, wasemaje? Nikamwambia sijakuona. Hata mimi sijakuona. Nikamwambia tutafanyaje tuonane? Kama unataka kuniona lakini sio huku nyumbani. Nikamwambia hata mimi sitaki kuja nyumbani kwenu. Na wala sio nyumbani kwako. Nikamwambia hata mimi sitaki iwe nyumbani kwangu pia. Tutafute kisehemu. Kazini kwako? Nikamwambia ewa. Lini? Hata kesho. Nikamwambia kesho muda wowote utakaoweza, hata kusema saa 11 asubuhi utanikuta na kusubiri. Sinifikiri nimemtania. Kwa mimi nikiwa barabarani saa 1:30 najiendea zangu kazini taratibu na foleni, nakaa kibamba huku najiendea mdogo mdogo, naona simu. Namba ngeni. Halo? Haujafika tu niko hapa. Wapi? We nani? Mimi si uliniambia jana tanki nitakuja saa 11, nimetoka nyumbani saa 12. Nishafika hapa. Kwa hiyo nikampa muda. Nilipomuona machozi yalinilengalenga, lakini nilijikaza kwa sababu alikuwa amebadilika. Hakuwa yule ninayemfahamu. Miezi 4 ilikuwa inatosha kabisa kumbadilisha. Kwa hiyo nikampa muda, nikamwambia leo ni mimi na wewe. Kazini nimemwomba ruhusa bosi wangu. Nataka nikae na wewe tu tuongee mambo mengi. Chochote unachotaka kuniambia. So sisi tuna techniques zetu kwenye therapy tunazofanya. Wakati ameanza kuniambia, alianzia maelezo yake akiwa na miaka 3. Huyo ni binti wa miaka 30 naongea naye. Lakini alianza kunieleza maelezo yake akiwa na miaka 3. Akanieleza vitu vingi, nitawaambia baadaye tukiwa tunajifunza somo jingine la malezi. Akanieleza vitu vingi. Baadaye akanieleza hatima yake ya kutaka kujiua na ambavyo amepambana na hiyo roho. Kwa hiyo nikakumbuka, ndio hichi kipengele kila mara huwa nakisema kwamba nikiongea na Wakristo kuhusiana na afya ya akili huwa siongei kama nikiongea na watu wengine. Kwa sababu anasema nilikuwa nasikia sauti zinaniambia kwamba kule chumbani kwake kuna kamba fulani imepita hivi, imeenda kwenye neti sijui na nini, kwamba si uchukue hiyo kamba ujinyonge, yani unapoteza muda. Fanya haraka, vuta tu hiyo, panda hapo, panda hapo. Sauti inamwamrisha. Anasema nilikuwa nasema kwa jina la Yesu toka. Ndio nikisema kwa jina la Yesu toka, nagonga ule ukuta wa chumbani kwangu. Kwa hiyo wale watu walikuwa wanasikia nagonga ukuta, alikuwa anapambana na hiyo sauti ya kutaka kujiua. Kwa hiyo hicho kitu aliweza kukifanya tu kwa sababu anajua kusema kwa jina la Yesu.
Tu kwa sababu hiyo neema ilikuwepo. Lakini vinginevyo yule mtoto tungekuwa tumempoteza. Kwa kulikuwa na mambo mengi ambayo tutazungumza kwenye somo la malezi kuhusiana na huo mfano. Nilikuwa nataka niwape huo mfano kwamba dalili alianza kuzionyesha mapema alipoacha kuimba kwaya, alipoacha kuja kanisani. Hamna mtu ambaye alichukua hatua. Tulimwacha tu. Kila mtu alikuwa anasema ameacha kwaya, ataendelea na atakutana na vya kukutana navyo. Ameacha kwaya, atakuwa kuna kingine ameanza, au sio? Si ndio? Kama ameacha kwaya, kutakuwa kuna kitu kingine ameanza kufanya. Lakini sio nyakati zote. Kuna wakati watu wanapita kwenye nyakati ngumu, tunahitaji kuwa nao karibu ili wasiangukie kwenye changamoto za afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tukihusianisha na somo la afya ya akili, huo utangulizi ambao nimeutoa, nataka tuendelee hapo hapo tujifunze mambo ya familia na malezi. Lakini kwa sasa hivi tutajifunza kipengele cha malezi. Kwa nini tunahusianisha malezi na afya ya akili? Ndani ya hili somo tutapata nafasi ya kuelewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6. Ni andiko ambalo tunalipenda, tunalijua, tumewatengenezea watoto wetu t-shirts, tumewaandikia hapo nyuma, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sio maneno mepesi. Sio maneno mepesi kabisa. Fikiria suala la kuja kuwa mzee kuanzia utotoni. Sio maneno mepesi. Maana yake ni kwamba kitu tunachokifanya kwa huyu mtoto tunatengeneza jambo la kudumu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Jinsi ulivyo na wengi wetu jinsi tulivyo ni matokeo ya malezi tuliolelewa. Kuna vitu unavifanya sio kwa sababu umeokoka, na kuna vitu unavifanya sio kwa sababu unatii sheria za nchi. Kuna vitu unavifanya kwa sababu mama yako na baba yako walikukataza. Walikwambia usifanye hiki au ukifanye hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na rafiki yangu mmoja huwa anapenda kutoa mfano wake. Wakati tunasoma college alikuwa na tabia kwenye corridor, unajua tukiwa chuoni ukimuita mtu Sofia unategemea aitike, wabe nakuja bwana. Yaani unategemea mtu aitike ukiwa unamuita mtu. Lakini huyu dada alikuwa ukimuita haitiki. Anachokifanya anakuja ila haitiki. Kwa sisi tulikuwa tunamuuliza, hivi una shida gani wewe? Akatuambia, mama yangu mzazi alinifundisha kuto kupiga kelele. Aliniambia kuitika abe ni kupiga kelele. Wakati sisi kwa mfano mimi nikikuita usipoitika tena hiyo ni kesi nyingine. Yaani kwa nini nakuita huko hapo na uitiki? Si ndio tunavyotaka akina mama? Kwa hiyo hiyo ni culture yao wao kwenye kabila lao kwamba unavoitwa kama umemwona mtu nenda tu, haina haja ya kupiga kelele. Kwa hiyo hata akiwa kwenye chumba kingine ukimuita alikuwa haitiki. Utashtukia tu huyu hapa kaja. Nikamwambia kidogo, unajua ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Anasema ndio hivyo, yani tangu utotoni nimefundishwa hivyo. Siku moja akawa amepata mtoto, nikaenda kumtembelea nyumbani kwake. Alikuwa na binti yake mkubwa mwingine ambaye anakaribia kumaliza darasa la 7. Wakati tumekaa pale, akamuita yule binti yake ili akaniletee soda. Yule binti hakuitika. Kwa mimi moyoni mwangu nikasema kiburi hiki. Lakini alikuja. Akasema mama umeniita. Akasema yeye nilikuwa nataka umuulize mgeni atakunywa soda gani ukamletee. Haraka haraka nikakumbuka kwamba huyu ndio mama yake alivyokuwa. Na yule mama aliniambia kwamba mama yake alikuwaga hivyo na bibi yake wote. Huo mfano naupenda kwa sababu ndo unaelezea mpaka utakapokuwa mzee. Huyo dada ninayemzungumzia sasa hivi ana miaka inaenda 45, labda inaenda 50. Ndo mtu ambaye anaishi hivyo. Tangu akiwa hivi aliambiwa ukiitika usiitike, usiitike hivyo. Kwa sasa hivi amekuwa mzee anaenda hivyo. Hamna kitu cha kumbadilisha. Kwa hiyo hata kazini wakimuita huwa ananyanyuka tu na kwenda. Haitiki, abe, umeniita? Unasemaje wewe?
Sio kama sisi. Ukiniita hata kama niko ng'ambo ya barabara kule niambie. Unasemaje mamtumishi baadaye badani? Kwa hiyo hiyo ni namna jinsi alivyokuwa nurtured, jinsi alivyofunzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mafundisho yana nguvu hasa ya utotoni. Mimi katika taaluma yangu pia kuna kitu kingine ambacho nimekuwa nikifanya na nimekuwa nikistruggle sana kukifanya. Mimi huwa nafundisha mafunzo ya utoaji wa huduma bora kwa wateja katika healthcare system, kwenye vituo vya afya na hospitali, katika utoaji wa huduma za afya. Nafikiri nyinyi pia mtakuwa ni miongoni mwa wateja wetu ambao hamfurahishwagi sana na huduma za afya kwenye hicho kitengo cha customer care. Unasema tangu nifike pale wananiangalia tu. Yaani nesi nimemwita hata hajaja. Yaani daktari amekuja kwa kuchelewa na alivyofika ameingia hata hajatuomba msamaha. Kwa hiyo kwa nini ninatoa mfano wa hili? Ni kwa sababu tunafundisha wale watu jinsi ya kuhudumia wateja kwa upendo, jinsi ya kuwahudumia wateja vizuri wakiwa wazee tayari. Na wakati Biblia inazungumzia kumtrain mtu, kumfundisha mtu vitu vya kitabia na haya mambo mengine yote ya maisha akiwa mtoto. Yaani mtu akiwa mtoto kama huyu au yule aliyepakatwa pale, halafu ukamwambia wageni wakija nyumbani, unasimama, unaenda kuwapokea huku unatabasamu, unamwamkia shikamoo mama Aisha, unampokea mama Aisha mkoba, unakuja unaweka, mama Aisha usivue viatu ingia tu, unamfundisha mtoto wako. Anaweka mkoba, alafu unamwambia ngoja nikakuitie mama yangu, unamfundisha mtoto wako. Akiwa mtoto kama vile. Kwa wageni wakija anakuwa na hiyo tabia, wageni wakija anaacha kuangalia TV anakimbia. Mama Aisha umekuja, karibu. Mama hayupo, ngoja nikakuitie. Anakuja kuwa mdada, ana behave hivyo hivyo. Siku moja huyo anakuja kuwa secretary wa ofisi fulani. Mteja akifika atasimama, habari za saizi, karibu nikuhudumie. Bosi wangu yupo, unaweza kuketi hapa mara moja tu nimpe taarifa. Karibu sana, jisikie huko nyumbani. Haupambani kumfunza huyu. Huyu unamkumbusha tu. Lakini wakiwa huku nyumbani tumewaacha. Wakiwa wanaangalia zao TV, mbona utafurahia hiyo show we mgeni? Wakiwa wamegeukia kwenye TV wanaibonyeza hivi. Karibu. Wewe ndo unasema hujambo? Sijambo. Mama yupo? Mm. Yuko wapi? Nda. Kamwite. Ah. Kaniitie mama yako mtoto mzuri. Ah, naenda. Mama, kuna mgeni. Na mama akifika anakaa pale, jamani, habari za siku mama mtumishi, jamani, karibu. Ah, za siku, ubarikiwe na Bwana, jamani, karibu. We nani, hebu leta juisi hapo jamani, jamani, jamani. Huyu mwingine amekaa tu. Nani, sogea basi, hebu sogea kidogo, punguza hiyo sauti ya TV. Sio kosa lake. Sasa ngoja nikuulize kitu. Unafikiri huyu dada wa miaka 6 ambaye anafanya hivi akija kuwa muuguzi kwenye hospitali, akiwa ameshika simu yake anaangalia nini tunaita? Anaangalia movie. Halafu wewe ukija kujifungua na tumbo lako, unategemea aseme, "Hey, samahani jamani, pole pole mama, pole pole mamangu, pole, njoo njoo njoo. Jamani pole." Nyie, unategemea afanye hivyo? Atakuwa like, ingia pita kwa. Uone wenzio alikolala huko. Ha jamani, ila hao wangeoana tu jamani. Yaani hii movie imefika patamu. Nani umeiona movie ilipofikia? Imefika patamu, yani wangeoana. Mimi na yenyewe. Ah, huyu mama aliingia sasa hivi tumwangalie ngoja. Hebu ngoja bonyeza kabisa hapo ili upozi, tukija tutanani.
Taendelea. Ila nyei movie hapana. Hai hapana. Anaenda anatafuta gloves, anasema lakini unajua wale, anasimulia habari za movie. Huko anafungulia maji, anasema afu sijala. Na nichukue kakitafuna hapa kidogo nile afu ndo niende. Anabonyeza tena movie yake. Ndio hiki alichokuwa anafanya kwenye miaka yake 6. Kwa hiyo baadaye tunakuja kupata kizazi cha watu ambao tunafikiri hawajali. Ni sisi wenyewe tumeanza nao. Ni sisi wenyewe tumeanza nao. Kwa kuna vitu vingine tunapambana navyo ukubwani, kumbe ni jinsi ambavyo tulileleana huku chini. Kwa sababu Biblia inaposema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Ndio hiyo maana yake. Yaani huyu mtu mpaka atakapokuja kuwa bibi atakuwa mjeuri hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na makanisani tunao watu wa hivyo. Tunakazana kuombea Yesu badilisha tabia, Yesu badilisha tabia, Yesu badilisha tabia. Lakini vingine vinasababishwa na jinsi ambavyo tunawalea watoto wetu. Na Mungu atusaidie sana kwenye hilo. Sasa kwa nini tunahusianisha afya ya akili na malezi ya watoto? Ni kwa sababu changamoto za afya ya akili na magonjwa ya akili mengi yanatokea kwa sababu ya vitu vitatu. Jambo la kwanza linalopelekea mtu kupata magonjwa ya akili au changamoto za afya ya akili tunasema ni sababu za kibiolojia. Ambapo hizo sababu za kibiolojia manake ni mtu amezaliwa akiwa na vinasaba vya ugonjwa wa akili ambavyo wote tunaweza kuwa navyo. Yaani hata mimi naweza kuwa nimezaliwa nikiwa na vinasaba vya ugonjwa wa akili. Si mnajua vinasaba vya kisukari, vya pressure? Kuna watu huko nawasikia tayari wanakemea, navunja roho ya kinasaba cha ugonjwa wa akili, toka pepo. Kama kipo kinakuwepo, Mungu anakutunza haukipati. Ndio maana unasikia kwenye familia yetu sisi wote watu wanapataga pressure, lakini Bwana amekutetea wewe haujapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sababu za kibiolojia ni kwamba mtu anazaliwa akiwa tayari ana vinasaba vya magonjwa ya akili. Sababu ya pili, nimesema ziko tatu. Sababu ya pili tunaita psychosocial factors, sababu za kisaikolojia, psychological factors, sababu za kibiolojia, za kisaikolojia, sorry. Saikolojia, sababu za kisaikolojia. Maana yake ni kwamba sababu ya kwanza, mimi nina kinasaba cha ugonjwa wa akili. Twende tu taratibu na mfano. Halafu sababu ya pili nikaja nikapata changamoto za kisaikolojia ambazo kwa mfano mume wangu leo aje aoe tu mke mwingine, aseme naona ushakuwa na tumbo kubwa ili mama tumbo. Kwa hiyo sasa pamoja na kwamba unaitwa mama tumbo, lakini ili tumbo kwa kweli na umeshindwa kabisa kulipunguza, nimepata kabinti kana flat tummy. Kwa hiyo nafikiri ni so hasemi, lakini unaona tu yuko na kabinti akana tumbo. Kwa hiyo unajua tu sababu ni hili tumbo, hamna jambo jingine. Sababu ya kisaikolojia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo inaingia pale ambapo tayari kuna sababu ya kibiolojia, halafu hii sababu ya kisaikolojia inaingia pale. Sababu ya tatu ya magonjwa ya akili tunaita sababu za kimazingira, ambapo sababu za kimazingira ndani yake ndio malezi yanaingia. Sababu za kimazingira, ambapo katika hizo sababu za kimazingira kikubwa huwa ni malezi. Huyu mtu amelelewa katika mazingira gani? Amelelewaje lelewaje? Kwa hiyo jambo la kwanza, nina kinasaba cha ugonjwa labda wa sonona au depression kitaalamu. Halafu nimepata changamoto ya kisaikolojia ya kuachwa na mtu ambaye ninampenda. Halafu nikiwa nimeachwa na mtu ninayempenda, inakuja inaongezeka sababu kwamba mimi katika malezi yangu nililelewa kwa kunyanyaswa sana. Nililelewa kwa kunyanyaswa sana, kwa kuadhibiwa sana, kwa kuambiwa kwamba sina maana. Kwa kweli sina maana mpaka nimeachwa. Hey, walisema. Mamangu alikuwa ananiambia kila siku wewe ni mjinga, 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 mjinga wa mwisho. Na babangu alikuja kuniambia ni wewe ni mjinga hata maisha hutatoboa. Waliniambia kweli. Mpaka huyu bwana naye kaniacha. Kweli. Kwa naanza kujitafutia kikona cha kukaa nisije kanisani. Kikona cha kukaa wakati wengine wanakula mimi najificha.
Naanza kujitenga na vikundi, tayari nimeshapata ugonjwa wa akili. Kwa hiyo hayo maeneo matatu yote ni muhimu kuyaangalia, lakini sababu ya kibiolojia huna kitu cha kufanya nacho. Kama umezaliwa tayari una vinasaba, unataka kufanya nini? Tayari vipi? Yaani wewe ulivyozaliwa mweusi, si ndio maana mpaka leo mweusi? Wewe mweupe, si ndio maana mpaka leo mweupe? Hayo mahangaiko mengine unayoendelea nao unaendelea nao wewe mwenyewe tu kwa jitihada zako. Lakini wewe ni mweusi, yani mbingu zinakutambua kwamba wewe ndo rangi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vinasaba hauna kitu cha kufanya navyo. Kwamba nina kipilipili lakini leo ndefu mpaka huku. Haya mahangaiko yangu binafsi. Vinasaba. Lakini sababu za kisaikolojia zimetokea na zisingetokea nisingepata shida. Ila nazo ni kama hazikwepeki. Tumezungumza changamoto za maisha ya kila siku. Hazikwepeki. Ziko pale, ndio maana Biblia inasema duniani tunayo dhiki. Na jaribu alikutupata sisi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Maana yake ni kwamba yapo, yani yapo kawaida ya wanadamu. Nikitoka hili nakuja hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hii ya tatu ambayo ndo nataka tuzungumzie, ya mazingira, ya malezi, inaweza kutengenezwa. Na tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 45 ya changamoto za afya ya akili zinasababishwa na malezi, jinsi watu walivyolelewa. Sasa asilimia 45 sio ndogo, ni ya kutosha, ambao kama ingeweza kuzuilika wagonjwa wangepungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani na wataalamu wa saikolojia wanaita American Psychologist Association, wamegawanya aina za malezi kwenye makundi manne ambayo kwa haraka haraka tu nitayazungumza. Aina ya kwanza ya malezi yanaitwa malezi yenye amri au malezi ya amri. Kitaalamu wanaita authoritarian parenting style, malezi yenye amri. Yaani wewe kumbuka tu kwamba hapa ni amri. Haya malezi huwa ni malezi ambayo mzazi anatengeneza sheria na amri zikifuatiwa na adhabu endapo amri hazijatekelezwa. Sheria, amri, adhabu ndio matokeo yake kama zile sheria hazijatekelezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni aina ya kwanza ya malezi. Kuna mfano ambao wanapenda kuutoa kila siku, na mimi kwa bahati nzuri clips zangu ziko YouTube nyingi, kwa hiyo ukienda kusikiza utagundua nimetoa mfano ambao nimeutoa leo zaidi ya mara 30 au 40 nikifundisha kwenye makongamano. Hapa nyumbani kwangu mzazi huyo anaweka sheria kurudi mwisho saa 12 jioni. Nimesema hapa nyumbani kwangu kurudi mwisho saa 12 jioni. Wazazi wa siku hizi wataongeza tu neno jichanganye. Wazazi wa sasa hivi wataongeza hilo jichanganye. Ila wazazi wa zamani walikuwa wanasema hasarudi baada ya hapo. Yaani anakupangia ufanye vile kinyume chake. Kwamba sasa wewe rudi baada ya saa 12. Kwa hiyo hiyo amri ilivyokaa tayari inatisha kwamba baada ya saa 12 nitakutana na nini mimi jamani? Nitauawa. Labda nitachinjwa. Na kama unamjua babako ndo wale wazee ambao wananoaga panga saa zote. Yaani muda mwingi ananoanoa panga hivi. Yaani hachinji kuku, lakini muda mwingi panga liko karibu. Kuna rafiki yangu mmoja juzi kati hapa alikuwa ananisimulia, anasema babake alikuwa chumbani kwake ana mkuki, ana mundu, hawafugi wala nini, ana hivyo vifaa, ana panga liko tu hapo karibu yani. Yaani vitu vimezagaazagaa tu hivyo. Jichanganye. Kwa hiyo ukiwa na malezi ya namna hiyo utapata mtoto ambaye ni mtii, kwa sababu anaogopa adhabu. Kwa ukikutana na mtoto anaelelewa kwenye malezi haya saa 12 kasoro dakika 5, yuko njia panda ya Kilosa na nyumbani kwao ni kule nyuma ya chuo. Ukikutana naye hapo anavokimbia, ujambo sijambo, wewe mbona huamki? Anawahi saa ya adhabu isije ikafika.
Kwa hiyo atakuwa ni mtoto ambaye huku mtaani wote tutamsifia. Watoto wa mama fulani wakitumaga dukani, chap, hana shida. Dakika 2 washafika. Yaani hawazururi zururi kama wa kwangu. Yaani watu ukikutana nao ni hivi, muda wote ni hivi. Kwa hiyo wazazi wengine tutakuwa tunawatamani, tunawafurahia. Na wewe mzazi ambaye unalea hivyo utakuwa nao ukikaa kwenye vijio unasema mimi watoto wangu wako. Yaani nikisema moja huwa ni moja, wananijua. Na nyie mna yale macho ambayo ukimwangalia mwanao anaacha kufanya kitu. Basi wazazi wa aina hiyo wana hiyo tabia pia kusema nina jicho langu. Huwa nina jicho langu nikimwangalia anaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kitu kibaya, lakini nitakwambia madhara yake. Kwa hiyo hawa watoto watakuwa ni watoto wazuri, watapendwa sana hata shuleni. Hata shuleni walimu wala hawatapata nao tabu sana. Kwa sababu mwalimu akisema mguu pande, yeye ni pande, azubai zubai kupeleka mbele wala nyuma, yani ananyooka. Mwalimu akisema sasa hivi tunaelekea darasani, ni darasani. Haendi hata chooni, hata kama mkojo umembana, anaenda darasani kwanza. Sheria. Kinachotokea kwa hawa watoto upande wao wa pili huwa ni watoto waoga. Waoga na waliokosa ujasiri katika maisha yao, sio tu ya utoto, maisha yao yote. Ni matokeo ambayo yanaendelea. Kumbuka tunazungumza tukilinganisha na Mithali 22 mstari wa 6 kwamba haya malezi ni ya kudumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni malezi ya kudumu. Na huyu mtoto ninayemzungumzia simzungumzii mtoto wa miaka 9 wala simzungumzii mtoto wa miaka 18. Namzungumzia from wakati ule umejua huyu ni mtoto wangu, jinsi unavyoanza kumchukulia. Muda hautoshi tu, lakini tungeweza kuzungumzia malezi yanaanzia tumboni na kadhalika. Najua hiyo mnafahamu, huwa mnafundishwa semina nyingi. Lakini huyu mtoto anakuwa mwoga akiwa tu na umri mdogo kama wa miaka 3, 4, 5, anakuwa mwoga mwoga tu, hajiamini. Kuna walimu wako hapa eh? Kuna walimu hapo eh? Walimu wanajua darasani kuna wanafunzi ambao huwa hawajibu maswali mpaka umwambie. Yaani mpaka umwambie, na wewe jamani, hebu tuambie kidogo, kwani hujui hata 2 jumlisha 2 ni 4? Sasa kwani ulikuwa umekaa kimya wenzio wananyosha mikono? Walimu watoto wa hivyo hawapo. Mimi ni mwalimu wa chuo kikuu. Kwa nikiwa chuo kikuu sasa hivi nikiwa nafundisha, huwa nina wanafunzi wa mama kama nyinyi, kama mimi, na wababa kama huyu kaka hapa, na wababa wakubwa zaidi wanakuwepo darasani kwangu. Naweza nikauliza swali la kawaida tu afu nikasema hebu jamani mtu mmoja anielezee hichi kitu kimekaaje. Na nina uhakika wote wanakijua, lakini watanyosha mikono watu fulani fulani, wengine hawatanyosha. Wale ambao hawajanyosha sio kwamba hawajui. Nikimwambia hebu mzee na wewe tuambie kidogo basi. Kwani hiyo unajua imekaa hivi, imekaa hivi, imekaa. Sasa kwa nini ulikuwa unyoshi mkono? Afu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kosa lake. Timid, uoga ambao umesababishwa na kitu tusichokijua kinaitwa malezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesababishwa na kitu tusichokijua kinaitwa malezi. Hali ya kukosa kujiamini na ujasiri, anahofia kufanya makosa. Makosa yalianzia kuhofia saa 12 isije ikafika. Kwa ule ndo wakati ambao kuhofia kufanya makosa ulianza. Sheria moja tu au mbili tatu zilizowekwa nyumbani ndo zilianza kutengeneza hofu ya kufanya makosa. Kwa hiyo kadiri anavyokuwa mtu mzima anahofia kufanya makosa. Anasema we darasa zima ili mimi ninyoshe mkono nikikosea we. Kwa hiyo anajua jibu la swali lakini hasemi. Kuna watu ni waimbaji wazuri lakini ukimwambia utasolo kwenye mkutano, we mimi kusolo hapana. Mimi labda nikae tu huku nyuma niwe nacheza tu step huku kwa nyuma nyuma huku. Mimi ya kucheza hii step na kuitikia. Lakini kusolo atoke kama alivyokuwa anatoka udada, anasema tunamgoja Bwana, tunamgoja Bwana. Huo ni ujasiri wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini sasa kuwa ndani ya Kristo kuna kuletea hii nafuu? Kwa sababu wakati mwingine unapokuwa ndani ya Kristo Kuna kuondolea hizi changamoto. Inawezekana ulilelewa katika mazingira ya uoga, lakini kila siku kanisani kuna kwenda mbele, unajua. Kama hujaenda kutoa sadaka, basi kwenda kutoa sadaka ya shukrani. Kama hujaenda kutoa sadaka ya shukrani, basi umeitwa tu hata uje uombe matoleo. Lakini utamuona mtu mwenye hizi dalili ukisema mama fulani, hebu ombea matoleo, hairisha ibada yetu ya akina mama. Anasema katika jina la Yesu. Kwenye mkiona amenyamaza mnasema amen, atakuwa amemaliza. Sio kwamba hajui kuomba, akiwa peke yake chumbani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama kinyume na kazi zote za yule mwovu, akiwa peke yake. Lakini the moment umemuinua katikati ya hii halaiki, nini unataka kufanya wewe mwenzio ana uoga huyu? Malezi. Aliondolewa ujasiri, aliondolewa hali ya kujiamini kwa sababu ya kupewa amri na adhabu, na adhabu zimemfanya anatembea akiwa mama mtu mzima bado anawaza kuadhibiwa. Yaani mtu ni mama kama hivi nilivyo mimi, lakini bado niwe nawaza nitaadhibiwa. Adhabu ninayoifikiria sasa hivi sio viboko. Sasa hivi ninawaza watanishangaa, watanionaje? Watasema sasa wewe mwalimu ndo nini sana? Yaani hiyo ndo adhabu. So unajua mkinishangaa ni adhabu kwamba hajui. Ndo adhabu kwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fikiria huyu mtoto, unafikiri umemlea vizuri, lakini aje kuwa aina hiyo. Kwa hiyo anakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata magonjwa ya akili kama ya sonona, kwa sababu anapopata changamoto, kwanza watoto wa aina hii huwa hawaongei. Aongee aonekane tena amechanganya mambo, yani ana kielele, wakati alizoea kukaa kimya. Na wazazi wa watoto wa namna hii tangu watoto wakiwa wadogo hawana muda wa kuzungumza nao. Sio kwamba hana muda wa kukaa naye nyumbani, muda wa kumsikiliza na kuongea naye. Hawa watoto wana habari za kutupatia. Kama mlikuwa hamna habari, niwaambie, wanazo. Leo saa 11 asubuhi nilikuwa kwenye kituo cha basi pale Kibamba shule. Nilipofika nimesimama tu pembeni yangu nikamwona baba mmoja na mama wamesimama na watoto wao wadogo, mmoja ana miaka 3 labda na nusu hivi, afu mwingine amebebwa. Kwa mimi kwa sababu tu ya mambo yangu na watoto nikaanza kumwambia unaenda wapi wewe usiku? Akanambia mimi kwa bibi. Nikamwambia kwa bibi ndo anaendaga usiku. Kwani sasa unaenda usiku? Uone watu wamelala sasa hivi. Wewe kwani unaenda wapi? Nikaambia mimi hapa nimekuja tu kukuuliza wewe afu naondoka. Mimi hata sijui naenda wapi. Basi twende kwa bibi yangu. Basi twende kwa bibi yangu. Nikamwambia sasa kwa bibi yako mimi si bibi yako atanishangaa mimi sijasuka nywele kama nzuri. Hizi anasuka mama Aisha. Mama Aisha anakusuka vizuri kama mdogo wangu, au tukupeleke na yeye akakusuke afu twende. Kanaongea, yani mpaka basi inakuja wananiambia hiyo new forces hiyo, niko jamani kweli. Basi litaniacha. Ana tu vitu twa kusimulia, twa kuelezea, very adorable, vya kuvutia, kwamba twende kwa bibi yake, anipeleke kwa mama Aisha, mama Aisha akanisukie. Sasa mtoto kama yule, hizo ni stori za barabarani. Unahisi alionayo moyoni ambayo anatamani awe anamsimulia mtu yako kiasi gani? Lakini the moment akisogea tu, mama, mama, hebu huku jikoni utaungua hivi, amsikiaje, toka. Anatoka. Anaenda jikoni, jiko la nje kuongea na dada. Dada anaenda kumkuta dada anafua. Dada, dada ni kwa